Warumi 8 mstari wa kwanza. Hii takane kwenge memory verse yako. 1 2 3 twende. Sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ehe. Verse 2. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi. Haleluya. Ambia mwenzako mimi niko huru katika jina la Yesu. Tupige kwa Bwana makofi. Haleluya. Anayeamini ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yake amepita kwenye hukumu ya adhabu. Daniel, umesikia? Hakuna hukumu ya adhabu, hakuna hukumu ya mauti kwa you need to have them, memorize them. God will bless you. Na tukaendelea tukapata ya kwamba Yesu soma Kiswahili. Apewe Kiswahili asome. Sasa leo nataka tuende hatua nyingine inayosema kwamba Yesu ni ufufuo. Mistari yenye nguvu anatupitisha kwenye judgment. Walio ndani ya Kristo, they have God. They have God Jesus Christ. Jesus passes us from judgment. And now Jesus will raise us from death. Hallelujah.
Amen.
Yesu atatufufua na Yesu mwenyewe ndiye ufufuo. Nataka tusome Yohana 11 mstari wa 25 na 26. These are some of the verses you need to be reading as a believer and understand and have them in your life. You need to know that Jesus is the resurrection. Yesu ni ufufuo. Si ati Yesu atakufufua tu, Yesu mwenyewe ni hiyo ufufuo. Watu mnaona watu wanakufa wote watafufuliwa. Kimwetichi, umesikia? Watu yote nakufa tafanya namna gani? Tafufuliwa. Sasa na Yesu mwenyewe ndio ufufuo. Na nataka tusome hapo Yohana 11:25 mpaka 26. Hebu soma. Msomaji leo hauna mic, mpatie msomaji microphone. Ingine amehitaji kujua ni kwamba Yesu ni ufufuo. Watu wanaokufa hawakufi tu, inaisha hivyo. There is a resurrection that is coming. Soma
11.
25 26.
Sema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo?
Je, unasadiki hayo? Ni swali. Je, kanisa la Ndoa Message mnasadiki hayo? Mseme kwa sauti. Je, mnasadiki hayo? Yesu akasema, akamwambia, Yesu alikuwa anamwambia Martha na Maria, ndugu yao ambaye ni nani? Lazaro alikuwa amefanya nini? Amekufa. Na walituma ujumbe mapema wakamwambia Yesu, kuja haraka kwa sababu rafiki yako Maria, Lazaro na dada zake walikuwa ni marafiki wa Yesu. Yesu alikuwa anaenda huko, analala huko, anakula na anaenda, ikipita hapo Bethany hapo ana